Ndugu zangu, na hicho kibao kata mlikuwa mnasema tukae mpaka saa 2 asubuhi. Mi mwenzenu hapa nilipo, angalieni macho naumwa, nawezaje? Kama kina Masha nimeona sasa hivi wako Small Planet, wengine sio wako wapi? Mimi nimelala siku nzima, nimeamka hapa ni at least nipate hewa ya nje, na yani niko naumwa jamani, nikishika simu yenyewe naiona nzito.
Mzee Mama Shea anafanya vibao kata 6 kwa wiki. Unaona? Nalalamika siku moja tu. Kiswahili huwezi. Unajua anafanya vibao kata 15 kwa wiki.
Mungu wangu, hata kula siwezi. Jana sijala, nimeamka leo nashindwa kula, ni sile ninaumwa, sielewi, nimechoka, sielewi.
Wewe fanya kwaya parokia, vibao kata huwezi. No, siku moja tu unaumwa. Nenda kwenye mkesha wa kanisani.
Sasa mkisha kanisa,
Vibao kata vinanyewe kina Mama Shea.
viungo vyote vinaniuma, haya hadi kidole cha naona kama kina nyie, sema tumeenjoy. Sorry.
Sasa je, mmeliona la Rita na Fahima? Rita na Fahima aongei, lakini wote wamepewa mwaliko. Nandy alikuwa ongei na Rita, lakini akampa mwaliko mama, ili mradi nini, Rita aje kusutwa na nani? Na Fahima. Bahati mbaya tu muda ulikuwa hautoshi, mambo yalikuwa mengi kwenye kibao kata, huku na huku. Wema Sepetu akaingia zake na Luludiva kama mlivyoona mitandaoni humo. Wema Sepetu kuingia na Luludiva, rusha rozi kaanza mama, rusha rozi kaanza mama. Wema Sepetu kakaa na Mariamu Uswazi, Fatuma Kitasa kaenda kukaa na geng lake kule nyuma. Mara kidogo Mariamu Uswazi akaanza kurusha roho, Wema kamwama Mariamu Uswazi akaenda kwa Fatuma Kitasa. Sasa yote 9 10 kokote niko nazunguka, imefika saa 10 usiku. Saa 10 usiku jana kwenye kibao kata, mvua linanyesha, mvua linanyesha mama. Wakati mvua linanyesha, kumbe Whozu na Wema hawaongei. Whozu na Wema wameachana takriban wiki 2 kama sio wiki 3. Mama Whozu kilichomtoa kwake usiku ule mpaka kuja kwenye kibao kata, kakaa parking, ndugu yangu nawaeleza, kakaa parking. Nandy kamwita Whozu. Nandy ndo anataka kumpatanisha Whozu na Wema. Jana alikuwa anataka kuwapatanisha, kumbe aongee wiki hii ya 3. Mpo Mbeya, Wema hataki hata kumuona Whozu katika mboni ya macho yake. Mnaelewa uzuri, hataki hata kumuona kwenye mboni ya macho yake. Basi huku na huku, Wema kaka zake istizai zake, Wema na hela zake za kampeni. Mama leo Wema anatunza dola tu. Jana jana ilikuwa siku ya dola Tanzania sweet hati karudi yupo juu juu, hea hea kama anauzesha mwali. Nakwambia ukimchekea kidogo dola, ukimchekea kidogo dola, ukimchekea. Mimi nimepata dola 500 mwenye dola. Yani wewe na bahati yako tu kwa Wema Sepetu. Jana ilikuwa ni mchezo wa dola tu, atunzi Tanzania Money. Yani Tanzania Money alikuwa anatunza Luludiva Mtanga mbaili hatari. Basi muda umefika, Nandy si kimbelembele chake na wigi lake la bleach kama mcheza show ya Kanda Bongomani, kaenda kumwita Whozu. Whozu njoo tuimbie. Haya Whozu kwenye kibao kata utatuimbia kitu gani? Maana huyo Billnass baba wa shughuli na hakuwepo. Wewe umetoka pa kutoka huko umekuja kwenye kibao kata, wapi na wapi? Ah, si mbaya, tukasema la burudani. Whozu kaingia kama mnavyoona hapo na kanzu yake hiyo. Ehe, kaingia na kanzu yake kama Sheikh Abdulrazaki, kaingia na kanzu yake mama, anaimba. Anaimba, anaimba, wewe makumuona Whozu. Jamani, amkuwepo malaika wenu walikuwepo. Wema nakwambia tukana chamba Nandy, chamba Nandy kwa sauti. You know me what motherfucker. Vingereza tena nakwambia vimemchachamaa. Unafiki sitaki, mmemwitia nini? Najua kabisa msipendi, mmeniita kuninafikia. Mimi wa nini huyu? Simtaki. Jamani, Jana ilikuwa istizai, Wema katukana Vingereza, Vifaransa, Viportugo vyote kamaliza, nakwambia Nandy na kutiwa na masingi juu na mziki kuzimwa. Whozu kabaki anashangara kanzu yake baba Wema huya na Luludiva ameondoka. Luludiva anamtetea Whozu, mpo? Luludiva anamtetea Whozu, naambia gomvi kubwa limetokea na vua lile, nakwambia kila mtu alichukua na njia yake akaondoka zake. Kwa shughuli alimaliza jana, mchezo aliomaliza Wema Sepetu, lakini tungekesha mpaka saa 2 asubuhi, maana watu walikuwa na mudi, watu Uswahili wanaupenda, watu wanapenda kukesha na vibao kata na nini. Ukitaka kuwapata Waswahili andaa kibao kata, ndugu yangu, utatupata mpaka asubuhi saa 2. Lakini mambo ya kidisco disco sijui nini, Nandy mzungu na kaanda nini, kaanda kibao kata. Jana ilikuwa raha jamani. Jana watu wenye kusonyana wamesonyana, wenye kutiana masingi wametiana masingi jamani. Lakini mfahamu ya kwamba Whozu na Wema chui na paka hawapatani, hawapatani, chui na paka. Mkiwalia kwenye shughuli zenu mmeisha, lakini sio kuingilia wale sio kuingilia kabisa, mtadhalilika, mtadhalilika. Sitaki na unafiki wangu, lakini penzi ile siliingilie. Leo anacheka, kesho kutwa ananuna. Inavyosemekana Whozu naye Whozu kachangamka, kuna sehemu huyo Lita. Sasa je, mmeliona la Lita na Fahima? Lita na Fahima aongei, lakini watu wamepewa mwaliko. Nandy alikuwa ongei na Lita, lakini akampa mwaliko mama, ili mradi nini, Lita aje kusutwa na nani? Na Fahima. Bahati mbaya tu muda ulikuwa hautoshi, mambo yalikuwa mengi kwenye kibao kata huku na huku. Wema Sepetu akaingia zake na Luludiva kama mlivyoona mitandaoni mo. Wema Sepetu kuingia na Luludiva, rusha rozi kaanza mama, rusha rozi kaanza mama. Wema Sepetu kakaa na Mariamu Uswazi, Fatuma Kitasa kaenda kukaa na geng lake kule nyuma. Mara kidogo Mariamu Uswazi akaanza kurusha roho, Wema kamwama Mariamu Uswazi akaenda kwa Fatuma Kitasa. Sasa yote 9 10 kokote niko nazunguka, imefika saa 10 usiku. Saa 10 usiku jana kwenye kibao kata, mvua linanyesha, mvua linanyesha mama. Wakati mvua linanyesha, kumbe Whozu na Wema hawaongei. Whozu na Wema wameachana takriban wiki 2 kama sio wiki 3. Mama Whozu kilichomtoa kwake usiku ule mpaka kuja kwenye kibao kata, kakaa parking, ndugu yangu, nawaeleza, kakaa parking. Nandy kamwita Whozu. Nandy ndo anataka kumpatanisha Whozu na Wema. Jana alikuwa anataka kuwapatanisha, kumbe haongei wiki hii ya 3. Mpo Mbeya? Wema hataki hata kumuona Whozu katika mboni ya macho yake.